Asante. Kwa majina naitwa Dafroza Kokwangwa Jacobo, alimaarufu Mama Frenki Muzadagaa, mjasiriamali katika soko la Sirari mpakani mwa Kenya. Mimi ni mfanyabiashara mjasiriamali, nimekutana na watu wengi mbalimbali ambao nimeishi nao vizuri, lakini kuna vitu vilikuwa vikinigusa, natamani nivitendee haki, lakini nikawa sijapata nafasi hiyo. Sasa nikawa ninatamani nifanye vikubwa zaidi. Je, sauti yangu itasikika? Nikaamua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo ili niweze kupata haki kwanza kwa wananchi wa kata ya Sirari, niweze kuwasemea. Kwa mfano kama kina mama, mikopo inakuja inawalenga, lakini haiwafikii. Inaweza ikawafikia watu wenye biashara kubwa, na wale watu wenye wafanya biashara kubwa unakuta mtu anakuambia mimi nihitaji milioni 10, sikuhitaji 500,000. Lakini kumbe kuna mama anayeuza mboga anayehitaji 50,000 ili haweze kupata na yeye riziki kidogo, na ukimpa 50,000 utakuwa kama umempa milioni 50. Sasa waliokuwepo walitamka kwamba wamama wa kata ya Sirari hawana vigezo vya kuweza kupata hizo pesa, lakini mimi nilijitoa nikakusanya kikundi Ujirani Mwema kinaitwa, kiko hapo ndani ya sokoni, kina watu kama 40 na nikatoa kama shilingi milioni 2 ili wale wamama wao wanapata hata 50,000 50,000 kwa ajili ya kujikimu. Kipo, kina uongozi, kimesajiliwa. Nikafanya kila njia, kikafungua benki akaunti ya NMB, na mpaka sasa wamama wanakopeshana 10,000, 20, 50, mpaka sasa imefikia 500,000. Ni pesa yangu ambayo siombi riba. Lakini bado nikawa naguswa, nifanye nini ili hata wakina mama hao wengine na vijana niweze kuwasemea. Hivyo nikachukua nafasi hii kuomba udiwani wa kata ya Sirari ili niweze kuyafanya mambo mazuri ambayo mimi yananisumbua ndani ya moyo wangu. Mimi mwenyewe maisha hayo nimeyapita. Kwa hiyo maisha niliyoyapita nilitaka niyabadilishe kwa njia yoyote. Ninaumia sana, kipato changu hakitoshi. Lakini naomba nafasi hii ridhaa kwa wananchi wa Sirari waweze kunichagua kupitia chama cha ACT Wazalendo, mimi niweze kutimiza ndoto zangu kwa vitu vinavyonisumbua, maendeleo ya kina mama, kina baba na vijana. Kwa kweli sioni kama wanatendewa haki. Nimejaribu kupita pita na kuzunguka pote kata ya Sirari, lakini nasikitisha kwamba waliokuwepo kina mama hata hawajui wanapotembelea, wanavyokuwa kwamba waliwahi kuwatembelea. Mimi nimekuwa nikitembea kabla ya uongozi, na hata tume wanachama nao weza kutembea nao, wao ni shahidi, kila anapofika hakuna sehemu ambayo sifahamiki. Sasa hiyo na yenyewe imewapa hamasha sana kuona kwamba huyu mama ni kiongozi bora, anaweza akaleta maendeleo ya kata ya Sirari. Kwa hiyo kwa nafasi hii si kwamba ninatafuta kumaliza shida zangu, ninatafuta kumaliza shida au kupunguza changamoto za wakazi wa Sirari. Pia kitendo cha kusimama chama kimoja, mimi nimeona kama wananchi wa kata ya Sirari sio kizuri, tunabanwa. Na kwa nini tunabanwa? Kwa sababu kwanza wanaogopa kwamba chama tawala hauwezi, hata ukienda hauwezi kutangazwa, utashinda lakini hautatangazwa. Lakini pia hautashinda kwa sababu wao wanasema wana mbinu. Mimi chama nimepita, lakini maamuzi niliyoyachukua ni mimi mwenyewe, nimeona yako sahihi. Na bahati nzuri pia wanaonishauri wanaona kwamba sijakosea. Kwa hiyo hiyo nimeiweka hiwe hivyo, kila yeyote yule hajue kwamba hata vyama vya upinzani vina haki, ndio maana vimesajiliwa, ndio maana vipo. Lakini mpaka sasa hivi sina wasiwasi, maana najua hii sio dhambi. Nimefanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu na sheria inaruhusu. Kwa hiyo ninawashauri kina mama wenzangu popote pale mlipo, jaribuni kuvuta fomu, jaribuni kuchanganyikana ili tuweze kubadilika maisha, tubadilishe maisha ya vizazi vyetu vinavyokuja. Huu mtindo wa kusema kwamba aliyewekwa ndio apite bila kupingwa, hamtapata hata siku na moja maendeleo. Kwa sababu kama mtu amesimama mmoja, Hivi unafikiri wewe ulioko huko mabondeni atafika kukuomba kura? Je, hatajua kwamba una shida gani, una maji, mna barabara, mna changamoto gani? Lakini ndio kwa tumesimama hata vyama zaidi ya viwili, ina maana lazima tutapambana wote ili watufahamu wapiga kura wetu. Kitendo cha kusimamisha mtu mmoja, basi inaonekana kwamba hata akipiga mtu mmoja, yeye mwenyewe akijipigia lazima atakaa. Maana kiongozi lazima apatikane kwenye jamii. Hivyo mimi nimejitoa tu, ni mama mjane, ni mama mjasiriamali tu wa kawaida. Nimekuwa nikisaidia, nikisemea hata watu vijana wanapokuwa wamepata shida, wanaogopa kwenda hata ofisi hata ya kata tu, kwenda kwamba bwana, mimi natetea haki yangu. Ninaomba tu, nimeguswa ili niwasemee haki. Kila mtu hapa duniani ana haki yake, hata akiwa kiongozi mkubwa ana haki yake kwa elimu yake, lakini mimi ambaye sina elimu kubwa na sina pesa, ila ninajua haki yangu nitaisimamia popote pale. Na ninapenda pia nishauri kina mama wawe wepesi kusimamia haki zao, kwa sababu wao ndio walezi. Hadi apatikane rais anayekuwa mwongozo wa kwanza ni mama. Kwa nini sisi turudi nyuma wakati tunawalea watoto? Sisi ndio tunawasimamisha maprofesa. Yeyote yule ni mkubwa anatokana na mama. Hivyo hasa hasa mimi ninapenda kuwashauri wakina mama wajitokeze ili waweze kusimama kwenye nafasi hii, wakawasemea na wamama wengine.
Waandishi wa habari, kwa jina naitwa James Chacha. Ni mwenyekiti wa chama cha ACT kata ya Sirari. Ndio yetu ya kwamba jamii jinsi ilivyotupokea tutakwenda na jamii mpaka mwisho, na jinsi inavyoweka msukumo wao ndani ya kata yetu ya Sirari na hususan ndani ya kuhakikisha kwamba tunatafuta mabadiliko, kwani uchaguzi huu ni uchaguzi ya dhuluma dhidi ya haki. Tunaamini ya kwamba haki siku zote huwa inatawala. Kwa kuwa haki siku zote huwa inatawala, chama chetu cha ACT Wazalendo tutakwenda na haki kuhakikisha kwamba tunaitafuta hiyo haki mpaka siku ile ambapo tutakapohitimisha. Ndugu zangu, nitoe wito, tunawagombea kama tulivyosema wa nafasi ya udiwani kata yetu ya Sirari na jimbo letu la Tarime vijijini, ambapo jimbo letu mgombea ubunge yuko mbali kwa sasa, lakini naamini ya kwamba mnamfahamu ndugu Charles Mwera. Katika kipindi hichi cha mchakato, tunaomba sana muendelee kutuunga mkono na muendelee kutusemea ili kuleta mabadiliko. Watanzania wanachohitaji wameshayatangulia mabadiliko, na sasa tunachokwamishwa ni watu tu, baadhi ya watu wenye hila zao ambao hawataki mabadiliko yatokee, hivyo watayalazimisha mabadiliko hayo, na mabadiliko hayo tuna imani ya kwamba yatatokea.
Mimi naitwa Pendo Magige Mangarama. Ninasema tumempokea mama mwenzetu kwa furaha na shangwe na nderemo. Huyu mama alichokifanya kutuamsha sisi wa mama ni jambo kubwa sana na ni jambo la kumpongeza. Jambo la kwanza, wale wanyonge tuliokuwa tunamkimbilia mama, nina shida fulani, kama mimi watoto wangu nawasomesha private. Nilikuwa nikienda kuomba msaada, huyu mama ndio alikuwa kipaumbele wa kusema chukua hata 10,000 hii ujikite kuuza hata angalau kamkaa upate bajeti ya kulipia huyu mtoto karo shuleni. Nilipoona huyu mama ameinuka, nilisimama sana na nikafurahia mama mwenzetu akienda kula atatutetea zaidi.
Kwa majina naitwa Rioba Hamisi Rafael Masige. Mimi kama mwenezi vijana kata ya Sirari, chama cha ACT Wazalendo, mimi ningelipenda kusema kwamba vijana wote, vijana wenzangu kata ya Sirari, tuweze kujitokeza kwa wingi, hasa kwa kuweza kumwombea mgombea wetu Dafroza Jacobo kura za kutosha, kwa sababu tunajua hao wenzetu tunaopingana nao wana mbinu nyingi sana, wanasema kuwa wana mbinu 99. Sasa kwa vile wana mbinu 99, na sisi kama vijana tunaomba tuweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kupita nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, ili tuweze kumwombea kura za kutosha.
Mwise Mwita Chacha, ni mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo kata ya Sirari. Kwa hiyo ndugu zangu, kwamba nimefurahia kwanza kututembelea kwenye kata yetu ya Sirari. Kazi yangu mwenezi, nitahakikisha kueneza chama cha ACT Wazalendo kwa mazuri na sifa za mgombea wangu, nitahakikisha kushinda kwenye kata hii ya Sirari.